Sasa sio, but movie imeisha, sijamuona kwenye Twitter, sijamuona kwenye Facebook, sijamuona akipiga picha ya Instagram. Kwa hiyo naona kama Bond kidogo anapitwa na wakati. Alafu sijui nimemwona Bond akilia pale mwishoni, sijui kama ndio Bond wa kisasa analia, kwa sababu kwenye kupitia pitia kwenye internet nimekuta sehemu the real actor wa Bond amezungumzia mara ya kwanza ameiona Skyfall, ile ngoma ambayo imefanywa na Adele, alitoa machozi. Sasa nashindwa, huu Bond wa siku hizi ni wa kulialia, Bond ambaye Bond girl mwenyewe tulionyeshwa akifanya manjonjo yoyote kama kawaida. Alafu I credit the director more. Shots ambazo alikuwa anachagua kwenye kama Skyfall yenyewe, the ranch shot ambayo amechagua kutambulisha the way the setup, unaona the gazelle shot in the back when wamefika Scotland, M amepotoka kwenye gari, the setup wakati anaenda kukutana na dem, sasa anampeleka kukutana na huyu jamaa, the setup ya kuonyesha the island, shots zilikuwa kali, car chase zilikuwa kali. Story was katikati, haijanishangaza sana, ilikuwa katikati.
Mwisho wake umeonaje?
Mwisho was, I didn't want M to die, but nimeona kama mwisho was too forced, imewekwa ili tujue kwamba kuna Bond nyingine inakuja. But in a nutshell, thanks for Heineken kutualika, thanks for Heineken kutupa opportunity ya kuwa watu wa kwanza kuona hiki kitu, and pia it was a good thing kwa watu kuvaa kidogo. Kwa hivyo for all those guys who didn't dress up for Bond, mmefeli mbaya. Thank you.